Also be baptized today.
Na wao leo watabatizwa kwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha.
Hallelujah.
Amen.
How many of you speak in tongues?
Wangapi wenu mnanena kwa lugha mahali hapa?
How many of you speak in tongues?
Wangapi mnanena kwa lugha?
So some of you don't speak in tongues.
Kwa hiyo baadhi yenu hamnene kwa lugha.
You don't speak in tongues?
Haunene kwa lugha?
Okay, I will teach.
Nitafundisha.
And after that, I'm going to baptize people
Na mara baada ya hapo ninaenda kubatiza watu hapa na Roho Mtakatifu, na utaenda kunena kwa
with the Holy Ghost. And you are going to speak in tongues.
Amen.
lugha siku ya leo.
The Lord told me, I was asking God that this is my last service
Bwana ameniambia, nilikuwa nikimuuliza Mungu kwamba hii ni ibada yangu ya mwisho
before I go to Malawi.
kabla sijaenda Malawi.
This week I'm going to Malawi.
Wiki hii hapa ninaenda Malawi.
Hallelujah.
Amen.
But what should I preach?
Sasa ni nini nipate kuhubiri?
Then God told me,
Na Bwana akaniambia,
you have taught about angels, everything.
umefundisha kuhusiana na malaika na vitu vingine vyote.
Now you have to fill people with the Holy Spirit.
Sasa inahitaji wajaze watu.
Because the church without the Holy Spirit
Sababu kanisa pasipo na Roho Mtakatifu ni kanisa lisilo na nguvu.
is a powerless church. Hallelujah.
Amen.
So God is telling me that I should fill you with the Holy Spirit.
Kwa hiyo Mungu ananiambia nikujaze wewe na Roho Mtakatifu.
Even if I go,
Hata kama nikiondoka,
the Holy Spirit shall come
Roho Mtakatifu atakuwa na wewe.
Amen.
and he shall be with you.
Na atakuwa na wewe.
Jesus said, it's better for me I go.
Yesu anasema ni bora kwangu mimi nikaondoka, kwa sababu nitakapoondoka
Because if I go, the comforter, the helper
yule msaidizi na mfariji ni atakuja, na atakapokuja huyo msaidizi atakwambia wewe vitu ambavyo mimi sijapata kukwambia.
shall come. And that helper shall tell you things which I didn't tell you. He shall comfort you.
Ni atakufariji wewe, ni atakufanyia vitu
He shall do things even what I did not do for you.
hata vile ambavyo mimi sijapata kukufanyia.
Let me tell you, if Jesus left people with the Holy Spirit, who am I not to leave you without the Holy Spirit?
Wacha nikwambie, ikiwa Yesu aliwaacha watu na Roho Mtakatifu, mimi ni nani ni kukuacha wewe pasipo Roho Mtakatifu?
Amen.
Dipa, dipa, dipa.
Hallelujah, hallelujah. I don't know if you understand.
Mimi sielewi kama unanielewa hapo.
No, the best gift
Unajua zawadi bora kabisa kuwaacha watu nayo sio wise man.
to leave people with is not wise man. The best gift is the Holy Spirit.
Zawadi kubwa kabisa ni Roho Mtakatifu kwako.
Because without the Holy Spirit, wise man cannot do anything.
Kwa sababu pasipo Roho Mtakatifu wise man hawezi akafanya lolote.
The son of the prophet can do nothing.
Vile vile nabii naye hawezi akafanya lolote.
Son of the prophet cannot do anything.
Mwana wa nabii naye afanye lolote.
Daughter of the prophet cannot do anything.
Mtoto wa kike wa nabii afanye lolote naye.
The leaders of the church cannot do anything.
Viongozi wa kanisa na wao pia wafanye lolote.
But the Holy Spirit, he shall do greater things.
Lakini Roho Mtakatifu yeye atafanya vitu vikubwa.
Who can open John chapter 14?
Nani anaweza kufungua Yohana ile sura ya 14?
From this one, read from this one.
Kuanzia ile mstari wa kwanza unaweza kusoma. Nasoma kwa jina la Yesu. Yesu aliwaambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Mwaminini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama isingekuwa hivyo, ningaikwisha waambieni. Sasa nakwenda kuwatayarishieni nafasi, na nikienda na kuwatayarishieni, anasema na nitarudi na kuwachukueni.
Hallelujah.
Amen.
Jesus is saying, do not worry.
Anasema msifadhaike.
Let your spirits not be troubled.
Anasema roho yenu isifadhaike.
I am not Jesus.
Mimi sio Yesu.
Jesus said, I'm coming again.
Yesu anasema nitarudi tena.
Prophet Favour is also saying, I'm coming again.
Lakini Nabii Mbesa naye anasema kwamba nitarudi tena.
Hallelujah.
Amen.
But there is a gift.
Lakini kuna kipawa au karama au zawadi.
Because I was asking God, which gift should I leave people?
Sababu nilikuwa nikimuuliza Mungu, ni zawadi gani niwaachie wa watu?
Which gift should I leave people?
Ni zawadi gani niwaachie wa watu leo?
And God told me, the Holy Spirit.
Na Mungu akaniambia Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Can you open 16, John chapter 16?
Unaweza kufungua Yohana ile sura ya 16
Verse We shall start from verse 6.
Tutaanzia mstari wa 6.
Mm-hmm. Can you read it?
Anasema, kwa kuwa nimewaambieni mambo hayo, mmejaa huzuni mioyoni mwenu.
Uh-huh. Mm-hmm.
Mstari wa 7, lakini nawaambieni ukweli, afadhali kwenu mimi niende zangu, maana nisipokwenda msaidizi hata kuja kwenu, lakini nikienda basi nitamtuma kwenu. Mstari wa 8, naye atakapokuja atawathibitishia walimwengu kwamba wamekosea kuhusu dhambi, uadilifu na hukumu ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, some of you, you are sorrowful
Amen. Biblia inasema baadhi yenu mna huzuni sababu nimesema ninaondoka, lakini wacha nikwambie, ni bora kwangu
because I say, I'm going. But let me tell you, it's good for you if I go.
ikiwa mimi nikaondoka, sababu nitakapoondoka na huyo msaidizi mfariji atakuja.
Because when I go, then the helper, the comforter shall come. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The comforter shall come.
Mfariji atakuja.
Jesus was living, but he said, I will not leave you as orphans.
Yesu alikuwa akiondoka, lakini akasema sitawaacheni ninyi kama yatima,
I will not leave you as orphans.
sitawaacheni ninyi kama yatima.
Hallelujah.
Amen.
You will not be like orphans.
Hamtakuwa yatima.
I also prophesy, I will not leave you as orphans in Jesus' name.
Na mimi nakutabiria, sitakuacha wewe kama yatima kwa jina la Yesu Kristo,
But I'm leaving you with the Holy Spirit.
lakini nakuacha wewe na Roho Mtakatifu.
I'm leaving you with the Holy Spirit.
Ninakuacha wewe na Roho Mtakatifu.
Are you ready for the Holy Spirit?
Sio uko tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu?
Are you ready for the Holy Spirit?
Uko tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu?
The Holy Spirit The Holy Spirit is coming in the name of Jesus.
Roho Mtakatifu anakuja. Roho Mtakatifu anakuja kwa jina la Yesu Kristo.
Ah, you are not ready for the Holy Spirit.
Yeah. Hauko tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu? Ratakapa.
Hallelujah.
Amen.
So the best gift is the Holy Spirit.
Kwa hiyo zawadi iliyo bora ni Roho Mtakatifu.
I was asking God, I'm going to Malawi for 1 month.
Nilikuwa nikimuuliza Mungu, ninaenda huko Malawi kwa mwezi mmoja, je, ni ujumbe gani nipate
What kind of message, when I preach, can make these people to remain coming to church?
nitakapohubiri itawasababisha watu wabakie kufika kanisani au kuja kanisani?
God told me, don't preach about angels.
Na Mungu akaniambia usihubiri tena kuhusu malaika, wewe hubiri kuhusiana na Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu atakwambia wewe kile kitu ambacho sijapata kukwambia, atakwambia kile ambacho sijakusemesha.
Preach about the Holy Spirit. Because the Holy Spirit shall tell you what I didn't tell you. Shall tell you what I didn't tell you. You are receiving the Holy Spirit today.
Unapokea Roho Mtakatifu leo,
You are receiving the Holy Spirit today.
unapokea Roho Mtakatifu leo kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Acts of Apostles, chapter 1,
Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 4 na 5.
verse 4 and 5. Oh, Jesus.
Ikiwa umefika unaweza kutusomea. Anasema, wakati alipokutana pamoja nao aliwaamuru hivi, msiondoke Yerusalemu, bali ngojeeni ile zawadi aliyoiahidi Baba, ambayo mlikwisha nisikia nikiongea juu yake. Kwani Yohana alibatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Yesu
Hallelujah.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
do not go.
msiondoke,
Because I'm going to have a rapture,
kwa sababu mimi nitaenda kuondoka,
going to heaven.
nitaenda huko mbinguni, lakini
But when I go,
nitakapoondoka,
wait
subirini kwa zawadi
for the gifts which you was promised
ambayo iliahidiwa ya kwamba mtaipokea, zawadi ya Roho Mtakatifu.
that you shall receive. The gift of the Holy Spirit. And few days from now,
Na siku chache kutoka sasa
you shall receive the gift of the Holy Spirit.
mtapokea hiyo zawadi ya Roho Mtakatifu.
Today I prophesy.
Leo ninatabiri, dakika chache kutoka sasa, nasema utakuwa na Roho Mtakatifu, utakuwa na Roho Mtakatifu, utakuwa na Roho Mtakatifu wewe.
Few minutes from now, you shall have the Holy Spirit. You shall have the Holy Spirit. You shall have the Holy Spirit. The Bible says in Zechariah chapter 4, verse 6, Bible says, it's not by might or by power, but the Spirit of God.
Biblia inaniambia katika Zakaria ile sura ya 4 ule mstari wa 6, Biblia inasema sio kwa uweza au kwa nguvu, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu.
By the Spirit of God. Let me tell you, there are things you are not
Wacha nikwambie wewe, kuna vitu
Hallelujah.
Amen.
The Holy Spirit is a person.
Roho Mtakatifu yeye ni mtu, ni mtu.
Is a person. Some people, they think the Holy Spirit
Baadhi ya watu wanafikiria kwamba Roho Mtakatifu
is something or an animal, what or what.
ni mnyama au kitu fulani fulani.
Holy Spirit is God.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
The Holy Spirit is God.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
That's why the Bible says, when he comes, he shall comfort you.
Na ndio maana Biblia inasema atakapokuja ni atakufariji.
Do you know the one who comforts people is the Holy Spirit.
Unajua yule anayefariji ni Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, a man can comfort people.
Ni kweli mtu au binadamu anaweza akakufariji.
If you can see Holy Spirit is having characters of a man.
Utamwona Roho Mtakatifu ana tabia za binadamu, ana tabia za binadamu.
He has the characters of a man. That's why the Bible says, do not anger the Holy Spirit.
Na ndio maana Biblia inasema usimuhuzunishe au kumkasirisha Roho Mtakatifu,
So the Holy Spirit is not a wind.
sababu Roho Mtakatifu yeye sio pepo,
Is not an object.
yeye sio kifaa fulani,
Is a man.
yeye ni mtu,
But without a body like this.
lakini yeye hana mwili kama huo wa kwako.
Has got a spiritual body.
Yeye ana mwili wa kiroho.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You may not see him,
Unaweza usimuone yeye, lakini yeye ni yuko pamoja na wewe hapa, yuko pamoja na wewe hapa.
but he is with you here. He is with you here. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you ready for the Holy Spirit?
Woo! Uko tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu?
Are you ready for the Holy Spirit?
Uko tayari?
Say, I'm ready for the Holy Spirit.
Sema niko tayari kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
In the Bible, God, when Jesus was mentioning about the Holy Spirit,
Kwenye Biblia Yesu alipokuwa akitaja kuhusiana na Roho Mtakatifu
he said, when he,
alisema atakapokuja,
not when it, not it, but he.
sio kitakapo, lakini
When he comes, the word he is the pronoun of a person.
atakapokuja, atakapokuja. Hicho ni kiwakilishi cha mtu.
Hallelujah. So the Holy Spirit is not it.
Amen. Roho Mtakatifu sio kitu.
The Holy Spirit is he.
Roho Mtakatifu ni mtu.
Jesus mentioned the Holy Spirit using he, he.
Yesu anamtaja Roho Mtakatifu kama mtu.
Hallelujah.
Amen.
Not it.
Na sio kitu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But in the Bible, the Holy Spirit has got signs.
Lakini kwenye Biblia Roho Mtakatifu ana ishara.
When the Holy Spirit is coming, he comes with signs.
Roho Mtakatifu anapokuja anakuja na ishara.
So if you read in the Bible, the Holy Spirit is represented by water,
Kwa hiyo ukisoma Biblia yako, Roho Mtakatifu anaonyesha kuwakilishwa kama maji, lakini yeye sio maji,
but it's not water. The Holy Spirit is presented by dove,
na pia kama njiwa, lakini yeye sio njiwa pia.
but he is not a dove. The Bible says he descended like a dove.
Biblia inasema alishuka kama njiwa.
So akisema kama inamaanisha sio.
Oh yes.
Biblia inasema shetani anazunguka kama simba. Maana jina ya shetani sio simba.
Ah. Oh yes.
He is moving around like a lion.
Anazunguka zunguka kama simba, lakini yeye sio simba, lakini anajifanya kama simba.
But he is not a lion, but he behaves like a lion. That's why mimi kwenye kanisa sitaki nembo ya nani?
Oh yes.
Nembo ya hua. Sitaki.
Nembo ya njiwa.
Sitaki.
Yes.
Ukisema Holy Spirit ni njiwa, basi Holy Spirit ni nyama.
Oh yes.
Kwa hiyo ni kufuru.
Simba. Bring it, Baba.
Mungu huwezi kumlinganisha na nani?
Oh yes.
Ukisoma Biblia inasema he descended like a dove.
Alishuka kama njiwa.
Ni mwanadamu lakini aliposhuka alishuka kama ndege.
Oh yes.
Watu waelewe vizuri Biblia. Unajua hata hizi picha za Yesu ambazo tunaweka kwenye nani? Si Yesu yule.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unamjua kuna mwigizaji mmoja sijui anaitwa nani yule, sijui anaitwa Brian, sijui nani.
Yeah.
Watu wanambandika kwenye manyumba nini. Kuna kipindi fulani aliomba dunia, jamani acheni kuniabudu. Yule anaye sura kama Yesu. Sasa mimi niliigiza ile filamu kutafuta maisha. Lakini watu wanachukua ile picha wanaweka kwenye manyumba yao.
Power. Liability.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So there are certain things we are doing that they are not those things.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya, lakini sio vitu vyenyewe.
No one can give you the picture of Jesus.
Hakuna mtu atakupatia picha ya Yesu, lakini alikuwa Myahudi.
But he was a Jew. Hallelujah.
Amen.
That's why in my church, ukiweka msalaba mimi natoa.
Na ndio maana kwenye kanisa langu iye power.
Watu mnafikiri kwamba labda mimi simwabudu Mungu. Unajua hata Freemason wana misalaba.
Yes.
Unajua Freemason wana misalaba.
Tena mikubwa.
Waganga wa kienyeji wana msalaba.
Tena mikubwa.
Juzi tumezika nani Mkinyi Majuto, wameweka msalaba, sijui huyo sio Mkristo sawa. Lakini wale akifa watu wanaweka nini?
Wanaweka msalaba.
Haleluya.
Amen.
Kwa namna nyingine msalaba unamaanisha laana.
Yeah.
Yesu alilaaniwa ili sisi tuokolewe.
Oh yes. Oh yes.
Tukiendelea kupachika msalaba kama tunarudi kwenye laana.
Mm-hmm. Yes.
Biblia inasema hivi, cursed is a man who is put on a tree. Amelaaniwa anayeangikwa kwenye nini? Msalaba.
Msalaba kwenye mti.
There are certain things we are doing.
Kuna baadhi ya vitu tunavifanya hatufahamu
We don't know that we are just doing.
kwamba tunavifanya tu, lakini hatuvifahamu.
But we don't. You know, there is look like spiritual.
Unajua vinaonekana kama ni vitu vya kiroho sana.
Let me tell you, what is important, Jesus should come in you.
Wacha nikwambie kitu cha muhimu ni Yesu kuja ndani yako.
Wewe hujaona mtu amevaa msalaba hivi lakini yuko kwenye pombe?
Iye wapo wengi.
Hujawahi kuona?
Nisaidie kushika hapa niangalie mvua tu.
Msalaba uko hapa.
Jesus.
Lakini anasema hii pombe nzuri eh.
Ah.
Haleluya. Lakini msalaba uko hapa.
Amen. Jesus.
Unajua kuna watu ambao hawaokoki lakini kila mtu ameambiwa aweke msalaba hapa.
Oh yes.
Lakini hawaokoki.
Mm-hmm.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
We are the prophetic church.
Sisi ni kanisa la kinabii.
We receive Jesus in our hearts.
Tunapokea Yesu ndani ya mioyo yetu.
We receive the Holy Spirit in our hearts.
Tunapokea Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu.
Our demonstration is not outside.
Oh yes. Kwa demonstration yetu sio katika kupambana nje, lakini uthibitisho wetu uko ndani yetu.
Outside. But our demonstration is inside. The Bible says, people shall know you
Biblia inasema watu watapata kuwajua ninyi kwa matunda yenu.
by your fruits. Hallelujah.
Amen.
Sema kwa matunda yangu watu watanifahamu.
Kwa matunda yangu watu watanifahamu.
Hallelujah.
Amen.
So the Holy Spirit is represented by water, by a dove, by fire, by wine,
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni anawakilishwa kama maji au kwa njiwa, kwa moto, kwa divai au pia kwa upepo.
or by winds. You see in the Bible,
Utaona pia huko kwenye Biblia
the Holy Spirit is represented with this.
Roho Mtakatifu anawakilishwa na hivyo vitu.
Can somebody read Acts? I want to do fast because of the time, because we are going to do something here.
Nataka nifanye haraka haraka sababu ya muda, sababu tutaenda kufanya kitu fulani saa hizi hapa.
Acts of Apostles chapter 2,
Matendo ya Mitume ile sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4.
verse 1 up to 4. Someone who is very fast to read.
Yule ambaye yuko haraka sana
Someone read.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
asome.
Uh-huh.
walikuwako wote mahali pamoja.
Hallelujah.
Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama wa uvumi wa upepo wa nguvu,
Kapa. Umeona uvumi wa nini?
kama uvumi wa
Upepo.
Wa upepo.
upepo
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija anakuja kama upepo.
Oh yes.
Okay?
ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ukienda kasi God.
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto,
Kama ndimi za nini?
Za moto.
Moto. Sema moto.
Moto.
uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowatajia kutamka.
Stop there. You know the Bible says, when the day of Pentecost came,
Unajua Biblia inasema ile siku ya Pentekoste ilipofika, wote walikuwa kwa pamoja katika chumba cha juu.
they were all together in the upper room. I was telling people on Friday that people, they call our churches Pentecost churches.
Nilikuwa nikiwaambia watu Ijumaa kwamba watu wanaita makanisa yetu kama makanisa ya Kipentekoste.
But these churches, they are not Pentecost churches.
Haya makanisa sio ya Kipentekoste.
Churches are spiritual churches.
Haya ni makanisa ya kiroho.
Pentecost.
Pentekoste.
If you went to Bible school, I went to Bible school.
Ikiwa umeenda kule Bible school, nimeenda.
I went to Bible school. Mimi nimesoma chuo. Pentecost. Pentecost.
Oh yes.
It's a celebration of harvest.
Unapozungumzia Pentekoste ni sherehe ya mavuno.
So in Israel,
Kwa hiyo katika Israeli
they were after some years,
mara baada ya muda fulani au miaka fulani walikuwa wanafika na kukaa pamoja
they were coming together to celebrate the celebration of the feast of harvest.
kuweza kusherehekea ile sherehe ya mavuno.
Wakivuna wanasherehekea. So hiyo sherehe ya mavuno inaitwa Pentecost.
Oh, Penja.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa nini nasema?
It is called Pentecost.
Inaitwa Pentekoste.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says
Biblia inasema
they were in the room before the Pentecost, which means the day of Pentecost
walikuwa chumba cha juu kabla ya Pentekoste. Ina maana ile siku ya Pentekoste ilifika
came when they were already in the room
wakati wao wako tayari chumba cha juu wakisubiria Roho Mtakatifu.
waiting for the Holy Spirit. Jesus said, don't go anywhere, but wait for the coming of the Holy Spirit.
Yesu alisema msiende mahali popote, ila subirini ujio wa Roho Mtakatifu.
So they were there waiting.
Kwa hiyo walikuwa pale wakisubiri, walikuwa wasubiri siku ya Pentekoste, walikuwa wakisubiria Roho Mtakatifu.
They were not waiting for Pentecost. They were waiting for the Holy Spirit. I don't know if you understand what I'm saying.
Sielewi kama mnanielewa ninachokisema.
Biblia inasema ilipofika siku ya Pentecost, Roho Mtakatifu akashuka. Ina maana Pentecost ni kitu kingine na Roho Mtakatifu ni kitu kingine.
Oh yes. Yes.
Juzi juzi tulikuwa na siku ya nane nane. Ilipofika siku ya nane nane, King Majuto alifariki. Huwezi ukaita msiba wa King Majuto nane nane.
Power.
Kila tukio limetokea siku ya nini? Ya nane nane.
Oh yes.
Mzee wetu ametuaga. Mimi nilikuwa nampenda sana yule mzee.
Power.
Mimi naangalia michezo, unacheka.
Oh yes.
Mimi naangalia michezo.
Power.
Ndio maana sura yangu inakuwa ya tabasamu siku zote.
Yes. Yeah.
Ndio maana nakuwa mtoto siku zote.
Power. I connect.
Usiwe serious kila wakati.
I connect.
Hallelujah.
Amen.
Ukitaka upako wa kucheka basi tafuta mtu atakayekusaidia kucheka.
Oh yes.
So I'm just giving an example.
Ona kupatia tu kama mfano.
Hallelujah.
Amen.
I'm just giving you an example.
Nakupatia mfano.
But you remember, nani ambao mnakumbuka nilitabiri kwamba naona kama wasanii wataondoka. Unakumbuka?
Yes.
Na unakumbuka? Tuombe sana, tuendelee kuomba. Huyu afadhali ni mzee, lakini wengine wanaweza kuwa vijana. Lakini tuendelee kuomba.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So when the day of Pentecost came,
Kwa hiyo katika siku ya Pentekoste ilipofika,
the Holy Spirit came. The Bible says the wind came.
Roho Mtakatifu akashuka. Biblia inasema upepo ulishuka.
Hallelujah.
Amen.
And the tongues of fire
Na ndimi za moto pia zikatokeza kwenye chumba
appeared in the room, and they fall upon every person.
na zikaangukia kwa kila mtu.
Do you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
The Bible says they were all, sema wote, sema wote, kwa nguvu sema wote.
Biblia inasema wote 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 wote.
Ah, that is a change.
Oh.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says all of them, they spoke in tongues.
Biblia inasema wote wakanena kwa lugha.
Some people, they say, it's not everyone should speak in tongues.
Baadhi ya watu wanasema sio kila mtu anene kwa lugha.
The Bible says all of them, they spoke in tongues.
Biblia yenyewe inasema wote walinena kwa lugha.
I declare and I prophesy today you are going to speak in tongues.
Ninakutangazia na kukutabiria leo utanena kwa lugha.
You are going to speak in tongues.
Unaenda kunena kwa lugha.
You are going to speak in tongues.
Unaenda kunena kwa lugha.
The Bible says they spoke in tongues
Biblia inasema walinena kwa lugha
when the wind filled and the fire came upon them.
ule upepo ulipojaza na ndimi zikashuka juu yao.
So the Holy Spirit is represented with wind and fire.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawakilishwa na upepo na pia na moto.
Let me show you another place where the Holy Spirit came.
Wacha nikuonyeshe mahali pengine, mahali ambapo Roho Mtakatifu alishuka.
I want you to see what happens every time when the Holy Spirit comes.
Nataka uone nini kilitokea. Mara zote Roho Mtakatifu anaposhuka, anapokuja, kitu fulani lazima kitokee.
When he comes, some things happen. Some things happen.
Kuna kitu kinatokea.
Let us see Acts chapter 10.
Wacha tuone Matendo ya Mitume ile sura ya 10.
Let us do fast.
Fanya haraka.
Chapter 10, verse 44 to 46.
Sura ya 10 mstari wa 44 hadi 46. Kio umefika unatusomea.
Alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Amen.
Kwa maana walisikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu.
Kwa maana wanasikia akinena kwa lugha na kwa namna nyingine walijua hawa watu wamempokea Roho Mtakatifu kwa kupitia nini?
Muadhimisha Mungu.
Kunena kwa lugha.
Oh yes.
You know the person has got the Holy Spirit
Utajua mtu ana Roho Mtakatifu anapoanza kunena kwa lugha.
when he speaks in tongues. People should not lie.
Watu wasikudanganye kwamba mtu anaponena kwa lugha kwamba yeye ni shetani, ana mashetani.
That when a person speaks in tongues, then he is a satanist. No.
Hapana.
Hiyo ni kufuri, ni kufuru.
Power.
Sema kufuri.
Kufuri hilo.
Hiyo ni kufuru.
Oh yes.
Ndio maana nasema yeyote atakayemkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa.
Oh yes.
Usije ukamcheka mtu hata siku moja akinena kwa lugha.
Yes.
That's the Holy Spirit.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
Na Biblia inasema kuna dhambi zote zinasamehewa, lakini dhambi ambayo isiyosamehewa ni ya kukufuru Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the Bible says,
Kwa Biblia inasema
when the Holy Spirit came upon them,
Roho Mtakatifu aliposhuka juu yao wote
all of them, they spoke in tongues
ni walisema kwa lugha mpya
and glorified God.
na kumtukuza Mungu.
So speaking in tongues and glorifying God is a sign of the Holy Spirit.
Kwa kunena kwa lugha na kumtukuza Mungu ni ishara ya Roho Mtakatifu.
You shall speak in tongues today.
Utasema kwa lugha mpya leo.
You will speak in tongues today.
Nasema wewe utanena kwa lugha leo na utamtukuza Mungu.
And you shall glorify God. Hallelujah.
Amen.
There is another place where people spoke in tongues.
Kuna mahala pengine ambapo watu walisema kwa lugha mpya
People, after people receiving the Holy Spirit.
mara baada ya watu wao kupokea Roho Mtakatifu.
Hebu mnielewe. Kunena kwa lugha si Roho Mtakatifu, lakini kunena kwa lugha ni ishara kwamba wewe umempokea Roho Mtakatifu.
Roho.
Okay? So siku ya Pentecost walipopokea Roho Mtakatifu, they spoke in tongues.
Amen. Yes.
So everywhere,
Kwa mahala popote, mahala popote pale Roho Mtakatifu alipokuwa akishuka walikuwa wakisema kwa lugha.
everywhere, the Holy Spirit was coming, they were speaking in tongues. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are going to speak in tongues.
Leo unaenda kunena kwa lugha.
You are going to speak in tongues today.
Unaenda kunena kwa lugha leo.
You are going to speak in tongues.
Nasema leo utanena kwa lugha.
God bless you, Bishop.
Mungu akubariki sana Bishop.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Do you know that now, from now, this church, this is PGC, but documentary or incorporated documents.
Unajua kuanzia wakati huu hii ni PGC, lakini document zetu
We are using the documents of this woman of God.
tunatumia document za mtumishi wa Mungu hapa.
Put your hands together.
Hebu pigia makofi basi.
So she'll be coming here helping wise man.
Kwa hiyo atakuwa akifika mahali hapa akisaidia wise men.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes she'll be in the office with wise man
Kwa hiyo mara nyingine utamwona ofisini pale
and a secretary
akiwa na secretary na wise men.
and wise man. Hallelujah.
Amen.
So this church is blessed, okay?
Kwa hiyo kanisa imebarikiwa sawa. Hata ukinuna.
Hallelujah.
Amen.
Acts 19 verse 6.
Matendo ya Mitume 19 ule mstari wa 6. Ikiwa umefika unatusomea haraka haraka.
And when Paul had laid his hands upon them, the Holy Ghost came on them, and they spoke with tongues and prophesied.
Basi Paulo akawekea mikono na Roho Mtakatifu akawashukia, wakaanza kusema lugha ngeni na kutangaza ujumbe wa Mungu.
Ah! Biblia zingine zinaharibu. Biblia ya Kiswahili ya kwangu inasema they spoke in tongues and prophesied.
Walisema kwa lugha na kutabiri.
Biblia inasema hadi na kutangaza. Some Bibles. Najua mabiblia wengine walitafsiria watu wa theolojia tu.
Power.
Hallelujah.
Amen.
So another sign
Kwa hiyo ishara nyingine Ishara nyingine ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya mtu,
Another sign of the Holy Ghost. When the Holy Ghost comes upon a person. Now, number one, the person speaking in tongues.
kitu cha kwanza, huyo mtu anasema kwa lugha mpya.
Number two, that he glorifies God.
Na namba mbili, huyo mtu anamtukuza Mungu.
That's what the Bible says.
Hicho ndicho Biblia inasema.
Number three,
Na namba tatu,
the person prophesies.
huyo mtu anatabiri.
Watu anasema huyu anayetabiri inaonekana kama nabii wa uongo. Huyu anayetabiri inaonekana kama anatumika na shetani. The Bible says when the Holy Ghost came upon,
Biblia inasema Roho Mtakatifu anaposhuka juu yao, walisema kwa lugha mpya na kutabiri.
they spoke in tongues and prophesied. I declare and prophesy.
Ninakutangazia na kutabiria leo, kuanzia leo unaenda kutabiria, unaenda kutabiri, unaenda kutabiri wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
From today, you are going to prophesy. You are going to prophesy. You are going to prophesy. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema, ninaenda kutabiri.
Ninaenda kutabiri, ninaenda kutabiri, ninaenda kutabiri kwa jina la Yesu Kristo.
Sema, naenda kutabiri. Sema, naenda kutabiri. Kwa jina. Oh my goodness.
Oh yes, fire it,
I feel the fire in this. I feel the fire.
fire.
Let me go to conclusion.
Wacha niende kwenye hitimisho.
We want to do the Holy Ghost baptism here.
Nataka nifanye ubatizo wa Roho Mtakatifu hapa.
1 Corinthians chapter 13.
Wakorintho wa kwanza ile sura ya 13.
Chapter 13.
Sura ya 13.
From verse 13 up to 15. Can you read it?
Ikiwa umefika unatusomea.
First Corinthians chapter 14. Sorry. From verse 13 up to 15.
Kuanzia mstari wa 13 hadi mstari wa 14. Ikiwa umefika unatusomea.
Kwa sababu hiyo, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kutafsiri. Maana nikiomba kwa lugha, roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Hallelujah.
Amen.
Unakumbuka siku moja hapa nishaba tuanze tuimbe kwa roho.
Oh yes.
Labasa lebeleze lende raboto. Aha.
Hey.
Ebanda.
Jesus.
Rabasala renda. Yerebu.
Power.
Sing in tongues. Shabalaya. Helaya. Hebarale. Zebalaya. Sapalala hebalala maya. Hebalasia baya lamandaya. Yelabosaya baya baya lamande. Yabala yaba.
Hallelujah.
Hallelujah. So I think today we will sing in tongues, eh?
Oh yeah.
Today we are going to sing in tongues.
Oh yeah.
Woman of God, we are going to sing in tongues today.
Amen.
Hallelujah. Paul is saying,
Paulo anasema
I shall pray in language.
nitaomba kwa kunena kwa lugha, na pia nitaomba kwa akili pia.
I shall also pray in tongues. I shall sing in language.
Nitaimba kwa lugha za kawaida, lakini pia nitaimba kwa kunena kwa lugha.
I shall also sing in tongues. And change a song and sing it in tongues.
Unaweza ukabadilisha wimbo na kuimba kwa kunena kwa lugha.
You shall sing in tongues.
Nasema wewe utanena kwa lugha, utaimba kwa kunena kwa lugha.
You shall sing in tongues. Let me tell you a secret.
Wacha nikwambie siri.
If you read from verse 1, chapter 14,
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza ile 14 Wakorintho wa kwanza, Biblia inasema
1 Corinthians, the Bible says, follow after charity and desire spiritual gifts, but rather that you may prophesy.
jitahidini kuwa na upendo, vile vile fanyeni bidii kupata vipaji vingine vya kiroho.
For he that speaks in unknown tongue speaketh unto men,
Sababu anayenena kwa lugha asemi na watu,
but unto speaketh not unto men, but unto God.
bali husema na Mungu.
For no man understandeth him.
Sababu hakuna mtu anayemwelewa,
Howbeit in the spirit he speaketh mysteries.
sababu ananena siri.
But he that prophesieth Speaketh unto men to edify and exhort and comfort.
Sababu yeye anayetabiri hujenga, anaongea na watu na ulijenga kanisa ili ipate kufarijika.
He that speaks in an unknown tongue edifies himself,
Yeye anayenena kwa lugha anajijenga mwenyewe,
but he that prophesies edifies the church.
lakini yeye anayetabiri analijenga kanisa.
If you read in the book of Jude,
Ukisoma katika kitabu cha Yuda, amen,
hallelujah, verse 20, it's just only one chapter.
ule mstari wa 20, Biblia inasema,
The Bible says, but you, beloved, building up yourself on your most holy faith,
lakini ninyi wapenzi wangu, jijengeni wenyewe juu ya imani yenu takatifu kabisa,
praying in the Holy Ghost.
salini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
So every time when you are praying in the Holy Ghost,
Kwa hiyo mara zote unapokuwa unaomba kwa Roho Mtakatifu, Paulo ni anasema unajijenga mwenyewe kotipa.
Paul is saying, you edify yourself. That's why when you wake up in the morning
Na ndio maana unapoamka asubuhi unasikia kama malaria fulani fulani,
and you feel like malaria, feel like, why today I'm not feeling okay.
unasikia kama leo siko vizuri.
Do you know the medicine?
Unajua dawa yake ni nini? Tiba yake, nena kwa lugha.
Pray in tongues.
Pariatakabasaka mere protoko preheze protokopa. Hey!
If you speak in tongues for 31 hours,
Ikiwa kanena kwa lugha kwa dakika 30 au saa moja, unajijenga mwenyewe, unajijenga ndani yako.
you build yourself. You edify yourself. When you hear bad news
Unaposikia habari mbaya
and people are talking about you or they are cursing, don't say, they are talking about me.
na watu wanaongea kwako wewe au wanalani, usiseme wananisema mimi.
No.
Hapana, ingia kwenye chumba chako, kufunga mlango na uanze kunena kwa lugha.
Stay in your room. Close the door. Begin to speak in tongues.
Pasototokopa ekakakaliapa.
That's why people who speak in tongues, they don't complain.
Na ndio maana watu wanaonena kwa lugha huwa walalamiki, hawalalamiki lalamiki, sababu wanajijenga wenyewe, wanajijenga wenyewe.
They don't complain. Because they build themselves. Build themselves to the most high faith.
Hey!
I see you build yourself.
Ninaona wewe ukijijenga mwenyewe, watu wanakuwa kusema unajijenga mwenyewe.
When people are talking about you, you build yourself. Busy talking.
Wewe uko bila unaongea, lakini wewe
You are saying, yeah.
yeah, pariata kasa kato. Hey!
Where is the devil now?
Shetani yuko wapi sasa? Kotipa.
Sema, where is the devil now?
Where is the devil now? Hey!
Fanya kama sharubaro.
Power!
Shetani uko wapi sasa?
Shetani yuko wapi sasa?
Where are you, man? Where
Hey! Hey!
are you, man?
Where are you, man?
Where are you, man?
Where are you, man?
Where is the devil?
Woo!
When you speak in tongues,
Unaponena kwa lugha,
you stop complaining.
unaacha kulalamika lalamika.
When you speak in tongues, sickness go.
Unaponena kwa lugha, hey!
When you speak in tongues, you become a victor.
Unaponena kwa lugha, unakuwa mshindi.
You become a victor.
Unakuwa mshindi.
I declare and I prophesy.
Ninakutangazia na kutabiria, kuanzia leo utakuwa mshindi.
From today shall be a victor.
Yes. Woo!
Kaprashatoscope.
Pasa takapa.
I was teaching people that is the most successful pastors.
Nilikuwa nikifundisha watu, wachungaji wamefanikiwa sana
They are pastors who speak in tongues.
ni wale wanaonena kwa lugha.
The Bible says, when you speak in tongues, you are speaking mysteries.
Biblia inasema unaponena kwa lugha unanena siri.
Hallelujah.
Amen.
When you speak in tongues, you are speaking mysteries.
Unapokuwa unanena kwa lugha unasema siri.
In other words, maybe that day you don't know your mother is sick.
Kwa maneno mengine, inawezekana siku hiyo hukufahamu kama mama yako anaumwa, mama yako anaumwa, na mama yako anajaribu kukufikia wewe.
Your mother is sick. And your mother is trying to reach you. But maybe the phone has got a problem.
Inawezekana simu yako imepata shida, yuko ndani ya chumba,
And she's inside the house. Maybe there's no one else close to her
hakuna mtu yeyote ambaye yuko karibu na yeye na simu.
with the phone. Now your mother is saying, if I could speak to my daughter, if I could speak to my son, he could pray for me.
Mama yako anasema, ikiwa nikiongea na mwanangu, ningeongea na mwanangu angeniombea,
But she is far.
lakini yuko mbali.
Let me tell you, when you have the Holy Ghost, maybe your mother is in Iringa, and you are in Dar es Salaam.
Wacha nikwambie, unapokuwa na Roho Mtakatifu, inawezekana mama yako yuko Iringa na wewe uko Hapa Dar es Salaam unasikia ndani ya roho yako kama vile kama kuna mtu anakusukuma uanze kuomba.
you feel in your spirit like someone is pushing. Begin to pray. Let me tell you, don't hesitate.
Wacha nikwambie, usiogope, usiache, usichelewe.
Don't hesitate. Don't delay. Look for a place and begin to speak in tongues.
Wewe tafuta mahali na uanze kunena kwa lugha, hata kama uelewi.
Even if you don't understand, the Bible says, when you speak in tongues, you speak in mysteries.
Biblia inasema unaposema kwa lugha unasema siri.
In other words,
Kwa maneno mengine
you speak things your mind don't know,
unasema vitu ambavyo akili yako haielewi,
but the Holy Spirit
lakini Roho Mtakatifu anafahamu.
no. That's why praying in your language,
Na ndio maana kuomba kwa lugha yako hiyo
you can have limitations.
utakuwa na vizuizi vingi sana,
But when you speak in tongues, when you speak in tongues, you even pray for certain things.
lakini utakapoenda kusema kwa lugha, utakapoenda kusema kwa lugha, unakuwa unaomba kwa vitu vingine vingi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You even pray for certain things.
Unaanza kuomba kwa baadhi ya vitu vingine,
Things which you don't know.
vitu ambavyo huvifahamu, unaanza kuvisema.
You begin to speak them. The Bible says, you speak mysteries.
Biblia inasema unaongea siri.
You speak mysteries.
Unakuwa ukisema siri, unaishia,
You end up, you go in a prayer and you speak.
unaenda kwenye maombi na unaanza kuomba protokopa ekida pariata wetekotika, na unasema wacha niishie hapa, lakini unasikia Roho Mtakatifu anakwambia wewe endelea, endelea, paria taskope, endelea, resopa.
And you say, let me stop. But you feel the Holy He's telling you, carry on, carry on, carry on.
Hey, mara baada ya masaa mawili mtu fulani akuuliza ulikuwa ukiomba nini?
After 2 hours, someone will ask you, what were you praying for? You say, I don't know.
Unasema sijui.
But why have you spent 2 hours in prayer?
Lakini kwa nini umeomba maombi mawili masaa mawili yote?
Say, I don't know.
Unasema sifahamu.
But the Bible says, anyone who prays in tongues
Lakini Biblia inasema mtu yeyote anayenena kwa lugha anasema siri.
is speaking mysteries. Which means, when you are speaking in tongues, you end up praying
Hii ikiwa na maana unapokuwa unasema kwa lugha unaishia kwenye kuomba kwa vitu ambavyo wewe usingeweza kuviombea kwa akili yako.
for things which you could not pray with your mind. Hallelujah.
Amen.
Things which you could not pray with your mind.
Vitu ambavyo usingeomba na akili yako, anza kuomba kwa hiyo vitu.
You begin to pray for those things. Let me tell you, unaweza kaenda kwa mganga.
Wacha nikwambie. Oh yes.
Someone can go to the witch doctor.
Oh yes.
How many times do you know that someone has gone to the witch doctor?
Ni mara ngapi unaweza ukafahamu kama mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji huko?
How many times?
Mara ngapi?
Ni mara ngapi? Uchumi. Okay?
Amen.
You can squeeze, you can squeeze.
Unaweza ukasogea katikati kama kuna sehemu kuna mvua. Yes.
We are moving from glory to glory.
Tunatoka utukufu hadi utukufu.
Huu ni ushuhuda.
Oh yes.
Ukiona mvua ujue ni baraka.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema we are blessed.
Tumebarikiwa sana.
Sema we are blessed.
Sema tumebarikiwa.
Sema we are blessed.
Sema tumebarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, praying in tongues. Praying in tongues is very, very, very important.
Kuomba kwa kunena kwa lugha ni muhimu, muhimu, muhimu sana.
Because you pray, you fight battles you could not fight on your own.
Sababu unaomba, unapigana vita ambayo usingepigana kwa mwenyewe.
You end up praying for things which you could not pray for
Unaishia kuomba vitu ambavyo usingeweza kuviomba.
if you were not praying in tongues.
Ingekuwa uombi kwa kunena kwa lugha.
You end up praying for your mother.
Unaishia kuomba kwa ajili ya mama yako,
Even before your mother tell you.
hata kabla mama yako hajakupigia wewe.
I think, oh my goodness.
Oh yes, deeper size.
You end up fighting those who are going to witch doctor
Utaendelea kupambana na wale ambao wanaenda kwa waganga pasipo wewe kufahamu.
without you knowing. Hallelujah.
Amen.
I declare and I prophesy, all those who are going to witch doctors, they shall not manage you.
Ninakutangazia na kukutabiria wale wote wanaenda kwa waganga kienyeji hawatakuweza wewe, hawatakuweza wewe.
They shall not manage you. Today you shall speak in tongues.
Leo utanena kwa lugha.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
you have to pray in tongues.
unatakiwa uombe kwa kunena kwa lugha
98 or 95%
95% au 99% ikiwezekana, mara zote utakapokuwa ukiomba
every time when you are praying. Pray 95%
99% au 95% nena kwa lugha.
pray in tongues. Hallelujah.
Amen.
And 5% pray in another
Na 5%
Do you know that I pray for all of you here?
Unajua ninyi nyote hapa ninawaombea.
I pray for all of you here.
Wote ninawaombea.
But I don't mention your name.
Lakini majina yenu siyataji.
Do you know you can pray for people without mentioning their names?
Unajua unaweza kuombea watu pasipo kutaja majina yao.
For example, you can say, Father, I'm praying for the members of PGC.
Unaweza kusema, Baba, ninaombea washirika wote wa PGC.
I'm praying for my sons and daughters.
Ninaombea wana wa kike wa kiume.
This time, then you don't start to mention their name.
Muda huu usianze kutaja majina yao.
Just go in tongues.
Uendelee kunena kwa lugha.
You will be picking one after another, one after another.
Utakuwa ukichagua mmoja baada ya mwingine.
Let me tell you, preachers, pastors who speak in tongues a lot, they don't fail in ministry.
Wacha nikwambie, wahubiri, wachungaji ambao wananena kwa lugha sana huwa washindi katika huduma.
They don't fail in ministry.
Kamwe washindi katika huduma.
They don't fail in ministry.
Kamwe washindi katika huduma.
I declare the prophesy.
Ninakutangazia na kutabiria leo, hautashindwa, hautashindwa, hautashindwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
You will not fail. You will not fail. You will not fail. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I see you winning.
Ninakuona ukishinda, ninakuona ukishinda, ninakuona ukishinda kwa jina la Yesu Kristo.
I see you winning. I see you winning. In the name of Jesus. Today, we are going to speak in tongues until a new building comes.
Leo tunaenda kunena kwa lugha mpaka mwanzo jengo jipya limekuja.
When you speak in tongues, people will begin to give.
Unaponena kwa lugha watu wataanza kwanza kutoa.
Nimesikia hapa kuna mtu anataka kutupa sijui miunda, sijui ni mabati, sijui ni nini, mbao, sijui mbao ngapi.
Hey! Jesus.
Bishop, ni wewe? Mbao ngapi? Miti mingapi? 20. Piga makofi.
Yeah! Yeah, power.
Miti 20 imeshapatikana.
Hey!
Why? When you pray in tongues, you build yourself.
Unaponena kwa lugha unajijenga mwenyewe.
When you pray in tongues, you speak mysteries.
Unaponena kwa lugha unaongea siri.
I can be praying for Jasira without knowing that I'm praying for Jasira.
Leo nilikuwa namwombea Jasela pasipo kujua kama namwombea.
That's why when you are prophesying, you need also to speak in tongues.
Na ndio maana mara zote unapotabiri unahitaji pia unene kwa lugha.
Ulishawahi kumwona mtu anasema, can I prophesy?
Hey!
Rabrasato pratesta.
Oh yes.
I'm seeing John. I'm seeing John.
Hey!
Yes, John is my father.
Hey!
Can I prophesy?
Hey!
Then he go again in tongues.
Jesus.
You know, when a prophet is going in tongues,
Unajua nabii anapoenda kunena kwa lugha anachukua siri.
he's taking secrets from God. And when he's coming again to you, he is interpreting those secrets to you.
Anapokuja tena kwako anatafsiri zile siri zote kwako wewe hapo.
That's why the Bible says, when Paul laid his hands on them,
Na ndio maana Biblia inasema Paulo alipowekea mikono wale
they spoke with tongues and prophesied.
walinena kwa lugha na kuanza kutabiri.
Which means they were speaking in tongues.
Hii ina maana walikuwa wakisema kwa lugha.
The Holy Spirit was giving them prophecy
Roho Mtakatifu alikuwa akiwapatia unabii kupitia ndimi,
through tongues. And they were interpreting what they were receiving through tongues.
na walikuwa wakitafsiri kile ambacho walikuwa wakikipokea kutokana na kunena kwa lugha.
I want to tell you, you are going to prophesy.
Nataka nikwambie wewe unaenda kutabiri.
Niwaambie, mimi naenda Malawi, lakini nitasikia kuna manabii wameinuka hapa.
Yes. Power.
Nitasikia habari za hapa.
Oh yes.
Nitasikia watu wanatabiri hapa.
I receive.
Biblia inasema, it shall come to pass in the last days, young people, your children, your sons and daughters, they shall see visions and prophesy.
Oh yes. Oh, itakuja kufika katika siku za mwisho, vijana wana wenu, wana wa kike wa kiume, wataona maono na kutabiri.
Do you know our sons and daughters?
Unajua wana wetu,
Is meaning our spiritual sons and daughters.
hii inamaanisha wana wetu wa kiroho. Hey!
A son of the prophet is a prophet.
Mwana wa nabii ni nabii.
A daughter of the prophet
Mwana wa kike wa nabii ni nabii.
is a prophet. Can a dog give birth to a cat?
Je, mbwa anaweza akazaa paka?
Can a lion give birth to a cat?
Je, simba anaweza akazaa paka?
Prophets give birth to prophets.
Nabii anazaa nabii.
Today I'm giving birth to prophets.
Leo inasema nabii.
I'm giving birth to prophets.
Inasema nabii leo kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. When the Holy Spirit comes upon you, you are going to prophesy.
Roho Mtakatifu anapokuja, unaenda kutabiri wewe.
You are going to prophesy.
Unaenda kutabiri.
You are going to prophesy.
Unaenda kutabiri kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yeah. Fire it.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I was hearing a certain man of God,
Nilikuwa nikisikia mtumishi wa Mungu fulani, Mchungaji Kristo alikuwa akifundisha kwenye kanisa yake,
Pastor Chris. was teaching in his church that if someone
anasema kama mtu
kidnap you
amekuteka
and they'll put you in a car,
na amekuweka kwenye gari,
do not cry.
usianze kulia,
Just speak in tongues.
anza kusema kwa lugha.
When they are talking to you, don't talk to them in Swahili or language,
Wanapoongea na wewe, usiongee na wao kwa lugha yako mama,
but just speak in tongues.
sema kwa lugha mpya.
But he was prophesying.
Alikuwa akitabiri.
One day, one of his members, a woman, hallelujah, was kidnapped.
Siku moja, mmoja kati ya washirika wake, mwanamke, amen, alikuwa ametekwa
And they put her in a car.
na akamchukua akamweka kwenye gari,
And they are taking her somewhere to kill her.
akanamchukua na kumpeleka mahali fulani kumuua.
And those people who kidnapped her, they were asking, what is your name?
Na wale watoto waliomteka yeye walikuwa wakimuuliza, jina lako nani?
Do you know what she was doing?
Unajua nini alikuwa akifanya? Ratukuka. Hey!
You, we give us your name. What is your name?
Tupatie jina lako. Jina lako nani? Riatasa. Hey!
You, are you crazy? Are you crazy?
We kichaa, kichaa eh?
The woman said,
Mwanamke akasema rakatakapa nikatupa.
and they began to look at each other.
Wakaanza kuangaliana.
They said, what kind of this woman?
Hii nini mwanamke aina gani huyu?
And we are talking to you.
Tunaongea na wewe.
Talk to us.
Ongea na sisi.
Hii ni habari ya kweli. Mnana anamjua Pastor Kristo ya kiroho.
Oh yes.
Pastor wa Shinyanga. Anafundisha sana mambo kama haya.
Yes.
Nilijifunza kwa Pastor Chris umuhimu wa kunena kwa lugha. Ndio maana siwezi hata kufunga kanisa.
Oh yes.
Hata kama mambo yawe magumu namna gani, nitaacha watu kila mahali.
Oh yes. Power.
Wawe 10 wawe 20, lakini sifungi kanisa.
Yes. Yes.
Because the more you speak in tongues, you build yourself, you edify yourself,
Sababu zaidi unaponena kwa lugha, unajijenga mwenyewe. Unajijenga roho yako.
you go higher and higher.
Unaenda kimo hadi kimo.
From today, you shall go higher and higher by speaking in tongues.
Kuanzia leo utaenda viwango hadi viwango kwa kunena kwa lugha.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
They say, you woman, talk to us.
Wakasema, wewe mwanamke, sema na sisi. Paroskotoko pariato rakida paria.
You know what they did?
Unajua nini wakafanya?
They started to fight each other.
Wakaanza kupigana wao kwa wao.
You, why are you brought?
Wewe,
You have brought a mad person here.
kwa nini umemleta mtu kichaa hapa?
They started to say, no, this person, this woman is normal.
Wakasema huyu mwanamke yuko sawa.
They said, no, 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 no.
Wanasema hapana, huyu ni kichaa.
This one is crazy. You cannot kidnap a woman like this.
Hamwezi mkateka mtu kama huyu, huyu hawezi kutusaidia.
This one cannot help us. They started to fight each other.
Wakaanza kupigana wenyewe. Hey!
They opened the door and pushed the woman.
Wakafungua mlango, wakamsukumia nje huko.
You mad woman, go.
Wewe kichaa, mwanamke kichaa, toka.
Let me tell you,
Wacha nikwambie,
when we speak in tongues, even the devil, you know that it is another level of madness.
tunaponena kwa lugha, hata shetani mwenyewe anajua kabisa hii
It's another level of madness.
ni ukichaa kiwango.
I heard Prophet Uebert Angel
Nilimsikia Nabii Uebert Angel alikuwa akienda mlimani,
was going to the mountain. And when they were a group in Zimbabwe, they were going to the mountain.
walikuwa ni grupu huko Zimbabwe, anaenda mlimani,
And when they met
wakakutana na mwanamke, wanawake walikuwa wakitoka mlimani, na hao wanawake
women, they were coming from the mountain. And these women, they were being troubled by a mad person.
wakasumbuliwa na mtu ambaye ni kichaa.
You know, mad person.
Mtu kichaa, si unamfahamu kichaa?
So they were,
Wakawa wanaogopa sana.
so Uebert Angel's coming, he's a prophet.
Uebert Angel akawa anakuja, yeye ni nabii,
And he saw women in problems.
akaona wanawake wako kwenye shida,
Uebert Angel said,
akasema
he is speaking in tongues of demons.
anaongea lugha za kipepo, sasa mimi nitaongea lugha za malaika hapa.
I'll talk to his tongues of angels. Went and met the mad person.
Akaenda akakutana na yule kichaa.
The mad person said, ah!
Yule kichaa, oh.
And Uebert Angel said, Rupa super.
Na Uebert Angel akasema paria ta.
And the mad person, ah!
Yule kichaa, hey. Tasukuta paria tu.
And I said, the mad person turned and began to run.
Yule kichaa akageuka na akaanza kukimbia.
Kwa hiyo kichaa alijua kwamba mimi ni kichaa, lakini hii level ni level nyingine ya juu ya ujinga.
Oh. Power, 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 power.
Ni level nyingine.
Hey!
When you speak in tongues, you are always happy.
Unajua unapokuwa unanena kwa lugha, mara zote unakuwa na furaha.
Even when people are expecting you to be sad.
Hata kama watu wanakutarajia wewe uwe umekasirika au na huzuni,
The Bible says, rejoice in the Lord always.
shangilia ndani ya Bwana kila siku, kila mara.
You are always happy. Your business is working, it's not working.
Biashara iko vizuri, haiko vizuri, wewe ni siku zote una furaha, sababu unajijenga mwenyewe, unajijenga ndani yako.
You are always happy. Because you edify yourself. You build yourself. They go to the witch doctors, but they fail.
Wameenda kwa mganga, lakini wanashindwa.
They see fire is coming back.
Wanaona moto ukiwarudia, wanashangaa, amefahamu vipi tunafanya hiki kitu kwake?
And they wonder, how does he know we are doing these things? No, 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 no. The person is speaking in tongues.
Hapana. Wewe huyu mtu ananena kwa lugha.
I heard Pastor Chris was saying, a person who can pray in tongues from morning to night, evening,
Nilisikia Pastor Chris alisema mtu ambaye ananena kwa lugha asubuhi mpaka usiku
is compared to a person who can fast 40 days, day and night.
anafananishwa na mtu ambaye anaweza akafunga siku 40 usiku na mchana.
Tongues are dangerous.
Lugha ni kitu hatari sana.
When you are speaking in tongues,
Unapokuwa unasema kwa lugha mpya,
you are using a massive destructive weapon.
unatumia bomu la nyuklia.
There is a time when I was commanding a demon to come out.
Kuna muda nilikuwa nikiamrisha pepo lipate kuondoka, lakini wacha nikwambie, ile kusema toka, pepo lilikuwa liondoki.
But let me tell you, out it was not going. God told me, speak in tongues.
Mungu akaniambia, wewe nena kwa lugha sasa.
When I said, Ruprasata,
Niliposema rapa shakata, lile pepo lilikimbia.
the demon come out. Do you know that?
Unafahamu?
One word of tongues,
Neno moja la kunena kwa lugha, raba, hilo neno
like rubber, that word, they say if you translate it
wanasema ikiwa ukaanza kulitafsiri kwa Kiingereza au kwa lugha yako ya Kiswahili, linajaza hiki kitabu.
in English or Swahili, it can fill this book. It's a dangerous language.
Ni lugha moja hatari, lugha hatari.
Dangerous language. You destroy multitudes and billions of demons.
Unaharibu mapepo billions na billions.
That's why the devil don't want people to speak in tongues.
Na ndio maana shetani hawataki kabisa watu wanaenda kwa lugha.
That's why we pray for people, some they don't receive.
Ndio maana tunaombea watu wengine wapokee.
You know why?
Unafahamu ni kwa nini?
The devil know tongues are very dangerous.
Sababu shetani anafahamu kwamba kunena kwa lugha ni hatari.
Let me tell you, if you are going for interview, wake up in the morning, speak in tongues for 1 hour, and go for the interview.
Acha nikwambie, ikiwa unaenda kwenye interview, amka asubuhi, anza kunena kwa lugha lisali moja, na nenda kwenye interview yako, utajibu kila kitu.
You will answer everything. Because when you speak in tongues, God gives you mysteries.
Sababu utakaponena kwa lugha, Mungu anakupatia siri.
When you enter into examination,
Unapoingia kwenye chumba cha mtihani,
those things, they started to come in your own understanding.
vile vitu vyote ulivyokuwa ukivinena vitakuja kwenye ufahamu wako.
Yo, kuna wakati mwingine nikimwita mtu hapa ni mtu prophesy na kwa sina hata unabii.
Oh yes.
Lakini akisimama mtu hapa nasema rapa saplita reto.
Ah.
Hapo naanza kuona vitu. Naanza kuona vitu. Tongues, they open you.
Lugha zinakufungulia wewe,
They make you to enter in the spiritual world.
zinakufanya wewe uingie katika ulimwengu wa kiroho.
You begin to see angels.
Unaanza kuona malaika.
I declare in the name of Jesus, you shall see angels.
Nakutangazia katika jina la Yesu, utaona malaika wewe, utaona malaika, utaona malaika.
You shall see angels. You shall see angels. I was praying with Wiseman on Friday.
Nilikuwa nikiomba na Wiseman siku ya Ijumaa,
We are doing some 2 hours of prayer in the night.
tunafanya masaa mawili usiku
And we are praying in tongues.
na tunanena kwa lugha.
I went there in front kwenye nyasi, alafu nilikuwa nazunguka hivi.
Nikaenda huko mbele. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
A man, a boy, a man
Mwanaume mmoja alikuwa akipita, akanitazama hivi,
was passing. And he looked at me. And he pretended as if he wanted to lead there.
akafanya kama vile anataka kusoma kwenye kibao kile cha wanapoandika matangazo ya mpira pale.
Then Wiseman was here, was in this side, I was there.
Alikuwa huko Wiseman huko kanisani, mimi nilikuwa kule.
And after that, he saw me, I was still doing that.
Na mara baada ya hapo akaniona mimi bado ninaendelea kuomba,
And he came.
akanisogelea, akawa ananisemesha ye.
And he was talking. But I was just,
Mimi nikawa naendelea rapasha katamako.
I didn't care, it is in the night. Sisi si wachawi.
Oh yes.
Wachawi wakiwanga wanafanya gizani.
Oh yes.
Mimi kama si mchawi, kwa nini nimwogope?
Yes.
Mimi nafanya vitu vyangu peupe na mwanga unawaka.
Oh yes.
Naendelea. Akaniongelesha. Mimi naendelea. I was still speaking tongues.
Nikaendelea kunena kwa lugha.
Hata ananikaribia, ndio mimi nimeongeza lugha.
Hey!
Rebraso.
Paso toko pas.
Nakwambia Speak in tongues,
Unaponena kwa lugha,
watu wa upande ule wengine, you don't know what they see.
oh yes, hujui nini wanaona.
You don't know what they see.
Wewe ufahamu nini wanaona.
They see dangerous things.
Wanaona vitu vya hatari.
I came here after prayers, we are laughing.
Nilikuja makumbaa baada ya maombi nikawa ninacheka.
Sasa nilimsikia Hubert Angel akisema kuna kichaa alikimbia, kumbe na mimi pia kichaa mwingine amekimbia leo.
Yeah! Power.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The Bible says, I'm finishing.
Biblia inasema, namalizia, sio kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho wa Mungu.
It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Ukinena kwa lugha utafanya vitu vikubwa sana.
Okay. Oh yes.
Na watu wanaonena kwa lugha sana wanakuwa washindi na hawafeli.
Oh yes.
Kama unaomba kwa sali moja, if you are praying for 1 hour, make sure 50 minutes pray in tongues.
Ikiwa naomba kwa lisali moja, hakikisha kwamba dakika 50 zako unanena kwa lugha.
Only 10 minutes.
Wewe dakika 10 tu tumia kwa lugha yako hiyo mama ya Kiswahili.
Pray in your language. Paul said, I will pray in tongues.
Paulo anasema nitaomba kwa kunena kwa lugha, lakini pia nitaomba kwa akili yangu.
I will also pray in a language. I will sing in tongues.
Nitaimba kwa roho, lakini pia nitaimba kwa lugha ya kwangu.
I will also sing in a language. My friend, some of you are not experiencing a breakthrough
Rafiki zangu wengine hamuoni mpenyo,
because you are only praying in Swahili or
ni kwa sababu mara zote mmekaa kuomba kwa Kiswahili.
let me tell you, because of time, I will not open here.
Wacha nikwambie, sababu ya muda sitafungua hapa.
Because of time, I want to finish.
Sababu ya muda nataka nimalizie.
I want to finish.
Nataka nimalizie.
Do you have that Bible?
Je, Biblia unayo hiyo?
Woman of God, can you read me 1 Corinthians chapter 2, verse 4 to 5?
Mtumishi wa Mungu, unaweza kunifungulia Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 5.
This is only 2 minutes.
Hizi ni dakika 2 tu nataka zitumie.
We want people to be baptized with the Holy Ghost.
Nataka watu wabatizwe na Roho Mtakatifu hapa.
And glory, 1 Corinthians chapter 4, verse 20.
Na glory hapo. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20.
And another one should read Acts chapter 8.
Na mwingine pia kama umefungua utasoma Matendo ya Mitume ile sura ya 8.
Acts, don't read, just write Acts chapter 8,
Matendo ya Mitume hiyo usisome, lakini andika ile sura ya 8 mstari wa 38 hadi mstari wa 40.
verse 38 to 40. Au kuna mtu ambaye anaweza akasoma kwa haraka, kwa sababu nataka iwe dakika 2 au 5 tumalize. Haleluya. Kwa sababu zoezi ya Roho Mtakatifu inaweza ikachukua kwa muda kidogo. Haleluya.
You said First Corinthians?
1 Corinthians chapter 2 verse 4 to 5. Kapasha toprasata.
First Corinthians chapter 2 verse 4 to 5. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu. Is that the one?
Mpaka 5.
Okay. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili
Hallelujah.
Oh yes.
imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu, hekima ya kweli ya Mungu.
Hallelujah. Amen. God bless you, man of God.
Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Paul is saying, my preaching was not based on human wisdom,
Paulo anasema kuhubiri kwangu haikuwa kwa hekima ya kibinadamu,
but was through the demonstration
ilikuwa ni kupitia uthibitisho wa Roho Mtakatifu.
of the Holy Ghost. Today, we are going to demonstrate the power of the Holy Ghost.
Leo naenda kuthibitisha nguvu ya Roho Mtakatifu hapa.
Hallelujah.
Amen.
I told you to read what?
Nilikwambia usome.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu.
For the